Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kumtukuza na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wetu na vyote vya mbinguni na ardhini kwa neema zake mbalimbali anazoendelea kuturuzuku. Na kushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kuongoza maelfu ya wananchi katika ufunguzi wa hoteli hii ya kisasa na aina yake hapa Zanzibar na ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasherehekea tukio kubwa katika historia ya nchi yetu, yaani mapinduzi adhimu ya tarehe 12 Januari 1964 ambayo baadaye yalisaidia kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesho ni miaka 50 tokea kufanyika mapinduzi hayo ya kuikomboa nchi kutoka kwa wakoloni. 56, miaka 56, ulimi hauna mfupa mheshimiwa. Tokea kufanyika mapinduzi hayo ya kuikomboa nchi kutoka kwa wakoloni yaliyoleta nuru ya matumaini kwa wanyonge wa nchi yetu. Mapinduzi yanayoendelea sasa ambayo ni ya daima ni mapinduzi ya kiuchumi. Mapinduzi haya nayo yanapaswa hatimaye kuleta mengine, mapinduzi ya kijamii kwa wananchi wote kuishi katika maisha yenye utu, maisha ya heshima, maisha yaliyo bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, mapinduzi ya kiuchumi yanahitaji kutanguliwa na uwekezaji mkubwa wa haraka na wenye tija, hususan katika sekta za kisasa za viwanda na huduma. Sote tunaelewa kuwa ni uwekezaji ambao utapelekea kuwa na ajira za kutosha nchini na hivyo kuleta kipato kwa wananchi wote, hasa vijana. Ni uwekezaji ambao utatanua soko la ndani na kusaidia nchi kuuza bidhaa na huduma zake nje ya nchi, hivyo kusaidia sekta nyingine za kiuchumi. Ni uwekezaji wenye tija ndio utausaidia wawekezaji kupata faida waliotarajia na hivyo kuwekeza tena katika miradi mingine na kuendeleza mzunguko huo muhimu wa mageuzi ya kiuchumi. Aidha, ni uwekezaji ambao utasaidia serikali kupata mapato yake na kuipa uwezo mkubwa zaidi wa kuhudumia wananchi na jamii yote na kuwaletea maendeleo. Kwa upande wa kushajiisha uwekezaji, tunaupongezeni sana viongozi wetu. Tunaupongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa uongozi wako mahiri unaosimamia mapinduzi ya viwanda nchini. Magufuli oye! Aidha, tunampongeza sana Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naye kwa umahiri na uweledi wake mkubwa wa kuongoza mapinduzi ya kiuchumi katika sekta ya huduma, hususan kupitia dhana ya utalii kwa wote yaliyozingatia rasilimali na vivutio vilivyopo hapa Zanzibar, yani factor endowments. Dr. Shein oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mnasaba huo, mmoja kati ya wawekezaji wetu muhimu ni kampuni ya Bakhresa Group of Companies inayomilikiwa na Sheikh Said Salim Bakhresa. Kupitia kampuni zake tanzu, kampuni hiyo imewekeza katika miradi mbalimbali yenye kutoa huduma muhimu kwa wananchi. Miongoni mwa miradi hiyo ni boti za kisasa ambazo ndiyo imekuwa tegemeo kubwa kwa usafiri wa baharini katika mwambao wetu, hasa baina ya Zanzibar na Tanzania bara. Kampuni yake ya Zanzibar Milling Company ni tegemeo katika uzalishaji wa unga wa ngano ambao kwa Zanzibar ni chanzo cha vyakula mbalimbali vinavyotumiwa sana na wananchi. Aidha, kampuni nyingine za makampuni ya Bakhresa zimesaidia sana kuyafungua kiuwekezaji maeneo huru ya kiuchumi ya Fumba hapa Unguja, kwa awali kuwekeza katika ujenzi wa kiwanda cha maziwa na baadaye katika ujenzi wa mji mpya na wa kisasa ambao tayari umekuwa kivutio kikubwa ikiwemo kwa wananchi, hasa katika siku za sikukuu na matukio mbalimbali ya kijamii. Kwa mchango wake wote huu mkubwa katika mapinduzi ya kiuchumi kupitia uwekezaji, juzi tarehe 8 Januari 2020, Sheikh Said Salim Bakhresa alitunukiwa nishani ya mapinduzi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hongera sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Uwekezaji wa kampuni ya Bakhresa Group katika mradi huu uliofungua leo ulianza mwaka 2011. Kampuni ilinunua hisa zote katika mradi wa Mtoni Marine Center iliyokuwa ikiendesha hoteli ya hadhi ya nyota 3 yenye vyumba 20 tu vya kulaza wageni. Baada ya mradi huo wa Mtoni Marine Center kusajiliwa na Mamlaka ya Ukuzaji Uwekezaji hapa Zanzibar tokea mwaka 1992. Baada ya ununuzi huo, kampuni ilianza kujenga upya hoteli hii ya kisasa na aina yake hapa Zanzibar ya Verde mwezi Disemba 2015. Ilibahatika kuwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Ujenzi huu umefanywa na kampuni ya Estim Construction ya Dar es Salaam kwa mwongozo wa kampuni ya uendeshaji wa hoteli yenyewe, yani Verde Hotels kutoka Afrika ya Kusini. Hoteli kama ambavyo imeelezwa na ndugu yangu Salim Aziz ina vyumba 106 vya kulala na kumbi za mikutano. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitangulia kusema kuwa hoteli hii ni ya kipekee hapa Zanzibar. Kwa dhana yake tokea awali, mradi huu ulikusudia sio tu kujenga hoteli ya kulaza wageni, bali kujenga mradi wenye vivutio maalum vya utalii wa ndani na nje katika eneo hili. Kwa sababu hiyo, sasa hoteli hii ndiyo pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na eneo maalum la kuegesha boti za kifahari, yaani marina, ambalo lina uwezo wa kuegesha boti 48 kwa wakati mmoja. Aidha, hoteli ina maeneo maalum ya michezo ya maji, water sports kwa nchi kavu na baharini, maeneo ya michezo ya kufurahishia watoto na pia eneo lile la massage, yani spa ya kisasa. Kutokana na udogo wa eneo la awali, jumla ya hekta 10 ziliongezwa kwa njia ya kufukia bahari, yani land reclamation. Kama ambavyo imeelezwa, jina la Verde nalo linabeba dhana maalum ya mradi, dhana ya kijani, yani green project, ambayo aghalab inakuwa na athari ndogo sana katika mazingira na zaidi hutumia rasilimali za asili. Chini ya dhana hii, mradi huu unatumia teknolojia ya hali ya juu katika kuimarisha mazingira yake, ikiwemo matumizi madogo ya nishati, kuzalisha takriban asilimia 25 ya mahitaji yake ya umeme kwa kutumia nguvu ya jua. Aidha, dhana ya mradi pia imezingatia vyema matumizi bora ya rasilimali ya maji. Kwanza, kuna maeneo maalum la kukusanyia maji ya mvua, yani rainwater harvesting, kwa ajili ya kuyatumia katika hoteli. Pia mabomba maalum yametumika kwenye kuzuia matumizi makubwa yasiyo ya lazima ya maji, na pia maji machafu husafishwa, yani kufanyiwa recycling na kutumiwa tena, ama kwa ajili ya umwagiliaji kwenye bustani au matumizi ya vyooni. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 65 sawa na dola za Kimarekani milioni 30 zimewekezwa katika mradi huu. Na serikali kama ambavyo pia aliyetangulia amesema imeanza kunufaika na matunda ya uwekezaji huu, kwani katika kipindi chake cha mwaka mmoja na nusu tayari mradi umelipa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 4.6 kama kodi mbalimbali. Kwetu sisi huo ni mwanzo mzuri na wenye kutia matumaini. Tunaamini kuwa hoteli hii itakuwa na mchango muhimu katika kukuza utalii nchini ambao unaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, idadi ya watalii wanaoingia nchini imeongezeka kutoka watalii 132,836 waliotembelea Zanzibar mwaka 2010 hadi watalii 520,809 mwaka 2018. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni sawa na ongezeko la asilimia 292. Tayari lengo la kuleta watalii wasiopungua 500,000 kwa mwaka lililomo katika ilani ya CCM ya mwaka 2015 limeshafikiwa na kuvukwa, na bado tuna fursa ya kuendeleza utalii endelevu hapa nchini kwetu. Kwa hiyo, kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dhati kabisa naomba kumpongeza sana Bwana Said Salim Bakhresa, mwenyekiti wa makampuni ya Bakhresa Group of Companies, kwa uamuzi wake thabiti wa kuendelea kuwekeza katika miradi yenye manufaa makubwa kwa nchi na watu wote. Tunamtakia kila la heri na baraka nyingi kwa uwekezaji huu na mengine. Naomba pia kuwashukuru sana bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote wa Mamlaka ya Ukuzaji Vitega Uchumi, yani ZIPA, kwa kazi kubwa ya kushajiisha, kuratibu na kufanikisha uwekezaji nchini. Nawashukuru pia wananchi wote walijitokeza kwa wingi sana kuja kukuunga mkono Katika hafla hii yetu na kujionea faida ya mapinduzi, faida ya amani na faida ya utulivu wetu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mohamed Ramia Abdiwawa ili naye aweze kusema machache mnasaba na shughuli hii, na hatimaye ukaribishe wewe Mheshimiwa mgeni rasmi ili uweze kuongea na wananchi waliohudhuria hapa na wanaotusikiliza kupitia vyombo vyetu vya habari. Mapinduzi! Mapinduzi!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.